What will happen when the end time of the world is getting nearer? How should we prepare for that? The revelation of Jesus Christ, which God gave him to show to his bondservants the things which must soon take place. And he sent and communicated it by his angel to his bondservant John. Dear brothers and sisters in Christ, through the message delivered by the world-renowned revivalist Dr. Jaerock Lee, may you understand the heart and will of God the Father and run the race of faith with hope and joy.
The scripture of this message is Revelation chapter 2, verses 18 through 29. And to the angel of the church in Thyatira write, The Son of God, who has eyes like a flame of fire, and his feet are like burnished bronze, says this, I know your deeds, and your love and faith and service and perseverance, and that your deeds of late are greater than at first. But I have this against you, that you tolerate the woman Jezebel, who calls herself a prophetess, and she teaches and leads my bondservants astray, so that they commit acts of immorality and eat things sacrificed to idols. I gave her time to repent, and she does not want to repent of her immorality. Behold, I will throw her on a bed of sickness, and those who commit adultery with her into great tribulation, unless they repent of her deeds. And I will kill her children with pestilence, and all the churches will know that I am he who searches the minds and hearts. And I will give to each one of you according to your deeds. But I say to you, the rest who are in Thyatira, and who do not hold this teaching, who have not known the deep things of Satan, as they call them, I place no other burden on you. Nevertheless, what you have, hold fast until I come. He who overcomes, and he who keeps my deeds until the end, to him I will give authority over the nations, and he shall rule them with a rod of iron, as the vessels of the potter are broken to pieces, as I also have received authority from my Father. And I will give him the morning star. He who has an ear, let him hear what the Spirit says to the churches.
Mtu anapofanyika kitu kimoja na Mungu na Bwana, na apokee upendo wa Bwana na upendo wa Mungu na anaungwa mkono na Mungu, kila anasema kinakuwa ni hivyo.
That's why when Elisha cursed
Ndio maana Elisha alipolaani, basi dubu ilitokea na ikaua wale watoto.
those children, he was the prophet.
Alikuwa ni nabii wa nguvu za Mungu.
Now, was there a prophet who died?
Na je, Agano la Kale kulikuwa na nabii ambaye alikufa kutokana na ugonjwa?
Only one.
Huyu nabii ni yeye peke yake.
Even though he was a
Na hata kama alikuwa nabii wa Mungu, kuna kitu hakupaswa kufanya,
it was and others he should not
na kuna kile pia alifaa kufanya na kingine hakupaswa kufanya.
follow him even to the outside.
Watoto walimfuata na kumtukana, na walimfuata mpaka nje ya malango.
And he
Elisha angeweza kuvumilia zaidi, na akalaani wale watoto, na dubu ikatokea ikaua wale watoto.
came out, and he should
Lakini yeye angefaa kulaani, angefaa avumilie na avumilie zaidi.
later he died of disease.
Baadaye alikufa kwa kugonjeka mwishowe.
Elisha died of
Elisha alikufa kutokana na ugonjwa.
yet still, it does not mean
Hata hivyo basi, haimaanishi kwamba kutenda dhambi kutasamewa bila masharti.
forgiven. As it is written,
Wakati mtu wa Mungu anaomba, Vile imeandikwa kwamba maombi ya mwenye haki yanaweza kufanya kazi kubwa na faa sana, basi maombi ya mtu kama huyo ambaye anapendwa na Mungu na kuhakikishwa na Mungu inaweza kuvuta rehema za Mungu na huruma zake. Lakini hata hivyo, ufunguo wa msamaha unatokana na ule mtu kibinafsi ambaye ametenda dhambi.
1 John chapter 1
Yohana wa kwanza 1 mstari wa 7 inasema, bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, Mungu na Bwana wetu wako katika nuru, tuwashirikiana sisi kwa sisi.
So when we live in the
Hivyo basi tunapoishi katika nuru na tunapoishi kwa neno, damu ya Yesu Kristo inatuosha kwa dhambi zetu zote.
Jesus Christ's blood, people don't live by
Lakini wakati watu waishi kwa neno na wanaishi katika dhambi na isiyo ya kweli, Biblia inasema kwamba damu ya Yesu haiwezi kuwatakasa dhambi zao. Biblia haisemi kwamba dhambi inaweza kusamehewa wakati tunakiri kwamba tunaamini.
and the blood of Jesus, his Son,
Na inasema damu ya mwana Yesu Kristo yatusafisha dhambi zote.
when we live in the light,
Wakati tunaishi katika nuru na tuishi kwa neno, na damu ya Yesu Kristo inatuosha kutoka kwa dhambi zetu basi.
Lord Jesus Christ's blood, when people
Lakini watu wasipoishi kwa neno na waishi kwa dhambi na mambo yasiyo ya kweli, Biblia haisemi kwamba damu ya Yesu itawaosha kutoka kwa dhambi zao.
sin, the Bible
Biblia haisemi kwamba dhambi zetu zitasamehewa wakati tunasema kwamba tunaamini tu.
even though you commit sin,
Hata ukatenda dhambi, ni wakati unatubu kabisa na kugeuka kutoka kwa ile dhambi na utembee katika nuru, ndio hapo sasa unaweza kusamehewa kwa damu ya dhamana ya Yesu Kristo.
but if you still
Lakini kama bado unatembea katika giza au tubu na kugeuka, haijalishi aje mtu amependwa na Mungu na kuhakikishwa na Mungu, hata akakuombea, Mungu hawezi kukusamea.
because it is against the law,
Ni kwa sababu iko kinyume na sheria ya haki.
forgiven like that.
Kama tungekuwa tunasamewa hivyo, watu wataishi maisha yao vile wanapenda tu wafanye dhambi, na mwishowe wataenda mbele ya mtu wa Mungu na waambie ule mtu tuombee.
Live their lives when they're forgiven.
Na wakisamewa bado watarudi huko duniani na wataendelea kufanya dhambi tena.
How can it be within the law of justice and true human cultivation?
Itakuwa aje katika sheria ya haki na itakuwa aje ukuzaji wa mwanadamu wa kweli?
If a man who is
Basi hata kama kuna mtu wa Mungu ambaye anapendwa na Mungu na kuhakikishwa na nguvu za Mungu, anapokuombea, basi wewe mwenyewe lazima pia utubu na kugeuka kwanza.
you yourself, then even though your sin is too
Na basi hata kama dhambi zako ni kubwa kusamehewa, na hata kama huwezi samehewa kwa maombi yako mwenyewe, Mungu ataona maombi ya ule mtu wa Mungu ambaye anapenda na kumhakikishia, ataona maombi yake na atakuhurumia.
when the time is for the
Wakati utafika, dunia yote itakuwa inatazama GCN, na nitatangaza hii maneno kwa ujasiri.
not just in Korea, throughout the globe, plain, so that everyone
Sio Korea peke yake, lakini dunia mzima. Nitaitangaza ili kwamba kila mtu ajue.
think they will listen,
Je, si unawazia kwamba watasikiza na watatambua na watatubu na watageuka? Na mimi wakifanya vile nitashukuru.
but there will be some
Lakini kutakuwa na wengine watasimama kinyume na mimi.
that will be.
Na mnajua ni kina nani.
As you've heard, make discernments.
Jinsi vile mmesikia, unaweza kutambua ni kina nani.
Truth is and what is not.
Unaweza kutambua ile ya kweli na isiyo ya kweli. Unaweza kuona na pia mtajua.
You must clearly understand
Lazima uelewe vizuri kwamba kuombewa na mtu ambaye amethibitishwa na Mungu ni tofauti kutokana na ile kutamka dhambi zako kwa mtu mwingine wa kawaida tu na akuombee mbele za Mungu kwa niaba yako ili kwamba Mungu akusamee.
prayer by a man
Ndugu zangu na dada zangu, watu wengine hawajui ukweli vizuri na wanaweza fuata mafundisho potofu
that will surely disobey the will of God in
na watakosa kutii mapenzi ya Mungu kwa matendo yao na wafuate mafundisho potofu, lakini juu hawakufanya kwa kupenda kwao, na hata kama wangejua kwamba hiyo ni kutii mapenzi ya Mungu ama ilitokana na moyo wao mwovu, Bwana Mungu bado anajaribu awaelewe wale watu.
or even obey God. Says in
Ndio maana Bwana anasema mstari wa 24, basi nawaambia nyinyi wengine mlioko Thyatira, ninyi ambao hamyafuati mafundisho ya Yezebeli wala hamkujifunza hayo yanayoitwa mambo ya ndani sana ya shetani.
the rest to it means God is the God of justice who
Basi inamaanisha kwamba Mungu ni Mungu wa haki ambaye analipa mtu kulingana na matendo yake. Kama atatubu na kugeuka, Na hata kama ni kia maovu, jua hakuwa anajua mambo ya kindani sana ya shetani, Mungu hawezi kumwekea mzigo mkubwa.
because they didn't. But
Lakini
there will be retribution.
kutakuwa na kulipa gharama kwa wale ambao walifanya dhambi baada ya kujua mambo ya kindani sana ya shetani, ama wale ambao walitoa mioyo yao wakapea shetani. Hata kama wakatubu na kugeuka, kutakuwa na kulipia gharama.
We can see even if those who strongly
Tunaona hata kama kuna wale waliabudu sana sanamu wakiokolewa kuja kwa Yesu Kristo, haimaanishi kwamba mambo yao ya kitambo yameisha. Kulingana na haki, yale walifanya kitambo watalipia gharama.
of course, that is also love of Father God.
Bila shaka ni upendo wa Mungu pia kuwafanyisha vile, juu anataka kuwapatia mambo mazuri baada ya kuwafanya wakamilifu.
In the scripture,
Lakini hali katika andiko la leo inasema kwamba hata kama walikiri kwamba wanamwamini Mungu na wamemkubali Bwana kama mwokozi wao, wakafanya dhambi juu
before,
wengine walifanya dhambi juu ya kutojua. Na basi ukilinganisha hali hiyo na wale wenye wanaabudu miungu kabisa na kufanya dhambi wakijua kwamba ni dhambi, wanapotubu na kugeuka, Mungu anasamea dhambi zao, na kama hawako wanajua basi anasahau, hawezi kumbuka tena.
the Lord urges them
Bila shaka Bwana anawahimiza washikilie kila ambacho wako nacho mpaka atakapokuja.
It is to run forward
Ni ile kukimbia kwenda mbele bila kubadilika, ili kwamba usipoteze nafasi ya kuokolewa ambayo ulikuwa umeshapata baada ya kupokea neema ya Bwana. Ni wakati tu watu watafanya hivyo ndio neema ya wokovu itapeana kwao mwishowe.
only when they the grace of given like this, at least one more
Kama hivyo, ili kuongoza nafsi moja afikie wokovu, Bwana Mungu anawaamsha kwa ukweli na kuwafundisha kwa ukweli, na kwa huzuni anawaita wale ambao wanaenda njia isiyo sawa.
Moreover,
Na zaidi ya hiyo,
if they are those who profess
kama kuna wale ambao walikiri kwamba walimwamini Mungu na wamemkubali Bwana kuwa mwokozi wao, lakini wakaangukia njia ya uharibifu juu walijaribiwa na shetani, Mungu anawahuzunikia zaidi na anajaribu sana arefushe mkono wake na afungue njia ya kuwaokoa.
accepted and tries to, that's why the fire
Ndio maana kazi za nguvu za moto na Mtakatifu zinahitajika, na kudhibitisha kazi kama hizo, Mungu ilibidi aandae mambo yote.
manifests such beginning with the next
Kuanzia funzo lijalo, tutaangalia kanisa la Sardi ambalo walisikia neno kwa Bwana.
church in Sardis, you
Una jina la kuwa hai lakini umekufa.
dear brothers and sisters, when a baby grows up,
Ndugu zangu na dada zangu katika Kristo, wakati mtoto anazaliwa anaendelea kukua jinsi muda unavyozidi kusonga. Pia kukua kwa kiroho ni vile vile, lazima kiroho yako ikue kila wakati.
but growth,
Lakini kukua kwa kiroho haimaanishi kwamba kukua kwa matendo yako ya nje peke yake.
of course, the more faith
Bila shaka vile imani yako inazidi kuongezeka, ndio matendo yako ya nje yanafaa kuwa mengi. Lakini kukua kwa kiroho ambao Baba Mungu anataka kweli kweli ni ile kutakasika kwa moyo wako.
no matter how faithful your deeds of service,
Haijalishi matendo yako ya nje na utumishi wako uko aje mkubwa, kama hakuna utakaso wa moyo katika kukua kwako kwa kiroho, basi hatuwezi kusema kwamba ni maisha ya uaminifu ya kweli.
there is spiritual growth. It can just as a baby
Vile tu mtoto mdogo anafaa akue kikawaida na kiakili, basi kukua kwa kiroho lazima kufuatishwe na kukua pia kwa matendo yako ya nje kwa imani.
all of you here,
Nyinyi wote ambao mko hapa,
you are here because you
mko hapa juu mnatamani kusikiza neno la Mungu, ili mguswe kwa neno la Mungu, mjue ukweli, mjue mapenzi ya Mungu na muishi kwa neno la Mungu.
to be touched by to know the truth, to know God, and to live by Him. That's why now your fleshly devotion,
Ndio maana basi ile kujitoa kwako kwa kimwili na uaminifu wako pamoja na ile kubalika kwako kwa kindani zinaambatana.
but suppose you came here and
Hebu wazia, ulikuja hapa na ukaacha ujumbe ambao ulihubiriwa hapo, ukaingilia sikio moja na ukatokea sikio lingine. Unaweza sema kwamba ulifanya ibada yako kwa Mungu leo hii vizuri.
Na wiki ingine utafanya vizuri, na hiyo wiki ingine utafanya vizuri, na umewekeza thawabu mingi mbinguni. Yote itakuwa ni bure kama imani yako ya kiroho haikui. Mungu aangalii wingi wa masaa yako ama masiku yako. Asemi kwamba uko sawa kama ulikuwa kanisani masaa 6 na sasa hiyo thawabu yako itakuwa kubwa hivyo.
Without circumcision,
Kama hujatahiri moyo wako ni bure.
we must circumcise and take after our Father, whose image
Lazima tutahiri mioyo yetu na tumfuate Baba Mungu ambaye mfano wake tulipoteza. Ndio maana inatubidi tuingie roho
he is commanded us accomplish whole spirit.
na roho kamili. Na Baba Mungu ametuamrisha tutimize roho kamili, na lazima tufanye vile.
Every little bit of
Na kila uaminifu kiasi ambao unaonyesha ni ishara kwamba tuko katika ukuzaji wa mwanadamu ambao Bwana Mungu alikusudia.
is
Kama undani wako ukabakia bila kubadilika, au utabakia kama mtu wa dunia ambaye bado wanashikilia maovu na yasiyo ya kweli.
different from still harbor
Lakini ukisema kwamba uko mwaminifu na uko vile, ni bure.
stagnation in faith.
Na kama sio hivyo, kutakuwa na kukwama katika imani yako na shida nyingi zitatokezea.
When you circumcise diligently
Lakini unapotahiri moyo wako na kwa bidii unatupilia mbali maovu na kuomba kila wakati na kubalika katika kweli, utafurahia na kushukuru kila wakati na uso wako utang'aa.
you will look happy,
Utaonekana ukiwa na furaha na utaonekana ukiwa umejazwa neema. Lakini usipotahiri moyo wako, haijalishi ni miaka ngapi imepita, iwe ni 10, iwe ni 20, utaonekana tu vile ulikuwa, ni mtu ambaye habadiliki.
you will look
Utaonekana hata vibaya zaidi vile muda unazidi kusonga. Uso wako hautakuwa na neema, lakini utakuwa mtu ambaye hapendezi.
diseases, problems, and
Magonjwa na shida nyumbani na magumu mengine, hayo yote yanatokana juu ya ukuta wa dhambi kati yetu na Mungu.
times
Lakini kuna wakati mwingine kukwama kwa imani kunatokana na mzizi, kunakuwa ndio mzizi wa shida zote na magumu yote.
problem. Job also stayed of outward
Ayubu pia alikuwa katika imani, lakini kwa matendo ya nje.
grew up,
Imani yake haikuongezeka.
was tied up.
Imani yake ilikuwa imekwama.
Then God allowed
Basi Mungu akamruhusu apitie majaribio ili kwamba aweze kukua na imani ya kiroho.
so that he was. When you read Job,
Unaposoma kitabu ya Ayubu,
you find Job,
unapata Ayubu anakuwa na mawasiliano na marafiki zake, na wote walilaumiana.
they all condemned friends, condemned
Marafiki wake wanamlaumu Ayubu wakisema Ayubu ni mwenye dhambi na Ayubu amefanya mabaya na Ayubu ni mwovu, na Ayubu naye anawalaumu marafiki zake. Ikawa ni ile kulaumiana. Akasema kwamba yeye ako bora kuliko marafiki zake na kwamba anajua moyo wa Mungu na kuwa alikuwa mzuri na alikuwa mwema, lakini marafiki zake ni waovu.
like this.
Wote walilaumiana hivi na moyo wa kila mtu ukaonekana wazi. Ukasoma kitabu ya Ayubu utaona vizuri moyo wa watu wote na uone jinsi watu walivyo waovu.
Their fleshly heart is all clear.
Ile moyo wao wa kimwili ulioonekana wazi. Ukisoma Ayubu utajipata hata pia wewe. Utatambua, kumbe mimi niko pia hivi. Huyu ndiye mimi. Niko na moyo wa kunyosha watu vidole na kuwahukumu na kuwalaani. Hii ni moyo wangu, sio moyo wa Ayubu. Ni moyo wangu, sio moyo wa rafiki za Ayubu. Utatambua jinsi uko muovu.
So when you read it,
Hivyo ukaisoma Ayubu na utubu na utubu tena na ukatubu, ukiendelea kuisoma hiyo kitabu utatakasika aje baada ya kuimaliza?
if you repent after you finish reading it, you may finish it.
Unaweza isoma kitabu ya Ayubu siku moja ama siku mbili tu.
Imagine how much
Hebu wazia jinsi utakuwa umetakasika baada ya kusoma kitabu cha Ayubu baada ya siku mbili.
it will take only.
Itakuchukua tu siku mbili peke yake.
Spiritual growth must,
Kukua kwa kiroho lazima kufuatishwe na kukua kwa matendo yako ya nje ya imani.
if not, spiritual stagnation,
Kama sio hivyo, kutakuwa na kukwama katika imani na shida nyingi zitatokea.
diseases, problems,
Magonjwa, shida nyumbani na magumu mengine yote yanatokana kutoka na ile ukuta wa dhambi kati yetu na Mungu. Lakini hiyo ni kwa kawaida, lakini kuna hali zingine ambapo msongamano wa kiroho na kukwama kwa kiroho kunaleta shida.
Job also stayed.
Ayubu pia alikaa katika imani kwa matendo ya nje.
His faith did spiritual growth was tied up.
Imani yake haikuongezeka. Ile kukua kwake kwa kiroho ilikuwa imekwama.
Trial.
Basi Mungu akamruhusu apitie majaribio ili aweze kukua na imani ya kiroho.
Ukawazia kuhusu historia, inaweza kuwa historia yetu hapa ama ya taifa lingine kama China.
Maybe our or other. You can think of some,
Unaweza wazia kuhusu watu wema.
they may have been famous, powerful, or
Wanaweza kuwa walijulikana sana, walikuwa watu wa nguvu ama watu muhimu maarufu.
you can think of those
Unaweza wazia wale ambao walikuwa wema, waliishi katika wema na hata kama hawakumjua Bwana wetu kama Mwokozi.
they didn't, those who lived in goodness,
Wale ambao waliishi katika wema na walikubali kwamba kuna Mungu.
they all lived good
Waliishi maisha marefu bila kutumia madawa na hawakukufa kutokana na magonjwa makubwa.
without, and they didn't die. There was no medication.
Na hakukukuwa na madawa na hospitali kitambo. Waliishi muda mrefu, wakafika miaka 70 na 80, na hakukuwa na madawa, hakukuwa na hospitali, lakini bado wakaishi miaka 70 na 80.
No medicine. Isn't it the same today?
Je, si ni vile vile hata leo?
When you truly live,
Ukaishi kweli kweli kwa neno la Mungu, basi utaishi ukiwa na afya nzuri.
you can live. Since God protects in this polluted environment.
Na juu Bwana Mungu anakulinda hata kama mazingira yamechafuliwa na yamejazwa na magonjwa, hauwezi kugonjeka, lakini utakuwa na maisha ya afya njema.
Therefore,
Basi natumainia kwamba nawe pia utaelewa hii mambo vizuri na uwekwe huru, sio tu kutokana na ukuta wa dhambi mbele za Mungu, bali pia kukwama kwa kiroho. Na natumainia kwamba utaendelea kukua na kuishi maisha ya utele katika uaminifu wako.
quickly to come.
Na basi na sisi sote tutakapoufikia tufikie kukua katika imani yetu, tuingie roho kamili, vile Waefeso 4 mstari wa 13 inasema, hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo Yesu. Na katika jina la Yesu Kristo ninaomba. Hebu tuwazie ujumbe wa leo sasa, tuombe kwa pamoja.
Let's think over the message and pray together.
생각하시면서 믿음으로 다 기도하시겠습니다. 할렐루야.
Hallelujah, Father God. Thank you for your grace and love.
은혜와 사랑을 감사를 아버지 오늘도 들은 말씀 믿음이 되고 생명이 되게 축복해 주옵소서.
Bless the message we heard today to become faith and life in us.
아버지 계시록 말씀을 통해서 자기를 발견하고 또 잘못된 장래 의존과 아버지 잘못 신앙생활 하지 않도록 항상 깨어있게 하시고 바로 알고 바로 깨우쳐 양식 삼아서 행해나갈 수 있는 우리 성도님들이 되게 도와주시기를 원합니다.
Father, help us discover ourselves through the Revelation lectures. Not allow traditions of the elders to take hold of our faith, but understand all things clearly so that we make bread of your word and live by it.
주여 감사합니다.
Father God, thank you.
우리 그리스도 이름으로 기도하옵나이다.
In the name of our Lord Jesus Christ, I pray. Amen.
아멘. 할렐루야. 전능하신 사랑의 아버지 하나님, 이 시간 기도하는 모든 성도님들 위해 안수하여 주옵소서.
Hallelujah, Almighty Father God of love. Please lay your hands on all believers who are receiving this prayer now.
GCN과 인터넷과 통해 지교회와 지성전 그리고 전 세계 하나님의 자녀들 위해 시공간을 초월하여 역사하여 주시기를 원합니다.
Show your works that transcend space and time on those who are receiving this prayer through satellites and on internet and on GCN and branch churches or local sanctuaries around the world.
믿어지는 믿음을 주시고 부정적인 생각과 의심의 세력을 물리쳐 주옵시며 모든 시험 환난도 물리쳐 주옵소서.
Give them faith and drive away negative thoughts and doubts and drive away all tests and trials.
머리부터 발끝까지 오장육부, 뼈, 마디마디, 온몸의 신경, 조직, 세포 등 아픈 곳마다 성령의 불로 태우시고 근본의 빛으로 역사하여 주옵소서.
From head to toe, all entrails, joints, nerves, tissues, and cells, whatever the sick part may be, burn them with the fire of the Holy Spirit and with the original light.
예수 그리스도의 이름으로 명하노니 원수마귀 사단 모든 질병, 균, 연약함아 물러가라.
In the name of Jesus Christ, I command the enemy devil and Satan, all diseases, germs, and viruses and infirmities go away. May the light come.
빛이 역이라. 모든 불치 불치병도 성령의 불로 태워 깨끗하게 역사하여 주옵소서.
Scorch all the terminal and incurable diseases with the fire of the Holy Spirit. Drive away all endemic diseases such as malaria.
말라리아를 비롯한 모든 풍토병도 물리쳐 주옵소서. 감기, 기침, 열, 몸살, 독감 등 각종 유행성 질병도 다 물러가라.
All contagious diseases such as cold, flu, and fever go away. Protect them from all kinds of germs and viruses.
어떤 유행성 질병균도 틈타지 않게 지켜 주옵소서. 위암, 폐암, 간암, 유방암, 자궁암, 대장암, 피부암 등 각종 암과 에이즈, 백혈병, 뇌졸중, 고혈압, 저혈압, 심장병, 폐병, 심장병, 부인병, 피부병, 낙상 등 질환과 모든 염증도 깨끗게 하여 주옵소서.
Heal them of all stomach, lung, liver, breast, uterine, and intestinal cancers, AIDS, leukemia, cerebral apoplexy, high and low blood pressure, diabetes, thyroid diseases, heart, lung, and women's diseases, and all inflammations go away.
소아마비, 중풍, 관절염, 디스크도 온전히 하여 주옵소서.
Heal them of polio, stroke, arthritis, and herniated discs.
요통, 두통, 신경통을 비롯한 모든 통증은 사라질지어다.
Back pain, headache, neuralgia, and all other pains go away.
간질, 자폐증, 우울증, 조울증, 노이로제 등 모든 정신질환도 모든 마비된 것도 풀어지고 일어나 걷고 뛸지어다.
Epilepsy, autism, depression, neurosis, and other mental diseases go away. All kinds of paralysis be loosened. Get up, walk, and leap.
눈도 잘 보이게 하옵시고 귀도 잘 들리게 하여 주옵소서.
Let the eyes see well, let the ears hear well.
Let the blind come to see, the deaf come to hear, and the mute come to speak.
소경은 눈을 뜨고 귀머거리는 들으며 벙어리는 말할지어다. 각종 사고 후유증도 고쳐주시게 하시고 부러진 뼈도 고쳐 주옵소서.
Heal them of after effects of all kinds of accidents and fix their broken bones.
화상 입은 것도 온전케 하옵소서.
Restore them from burns and let the heat and burning sensation go away, and let there be no scar left.
화기야 물러가라. 열도 물러가라. 아버지 상처도 나지 않게 역사해 주시기를 원합니다. 마약을 비롯하여 각종 약물과 독극물, 중독도 깨끗함을 입을지어다.
Be cleansed from all kinds of drug addictions, poisoning, and substance abuse.
죽은 신경과 세포가 살아나며 죽은 자도 살아나게 하여 주옵소서.
Let the dead nerves, tissues, and cells be regenerated and bring the dead back to life.
잉태의 축복도 주시기를 원합니다.
Give them the blessing of conception. May you receive the blessing of conception.
잉태 축복을 받으라. 예수 그리스도 이름으로 명하노니 원수마귀 사단아 하늘 공중 권세 잡은 악의 영들아 물러가라.
In the name of Jesus Christ, I command the enemy devil and Satan, the ruler of the air and evil forces of darkness, go away, and their servants also go away.
그의 사자들도 물러갈지니라. 이 땅의 악한 더러운 거짓되고 간사한 영, 이간질하고 미혹하는 모든 어둠들은 물러가라.
Go away, you evil, unclean, false, and deceitful spirits, separating spirits and all forces of darkness, loosen the bonds of wickedness.
모든 흑암의 결박을 풀고 어둠아 물러가라.
Darkness, you go away. May the light come.
빛이여 임하라. 아버지 하나님, 부르짖어 기도할 수 있는 능력을 주시고 죄를 버리고 성결될 수 있는 능력을 주옵소서.
Father God, give them strength to cry out in prayer and to cast off sin and to become sanctified.
영혼이 잘됨 같이 범사에 잘되게 하시고 가정의 복음화도 이루어 주시길 원합니다.
As their soul prosper, let all things go well with them, let their family be evangelized.
한 주간도 모든 사고와 재앙으로부터 지켜주시고 불통이 없는 형통한 삶을 살 수 있도록 축복해 주옵소서.
Protect them from all kinds of accidents and disasters throughout this week, and bless them to lead a prosperous life without any problems.
성령의 불담으로 천군 천사와 주님의 불꽃 같은 눈동자로 모든 하나님의 자녀들과 가정, 일터, 사업들을 지켜주시기를 원합니다.
With the firewall of the Holy Spirit, with the heavenly hosts and angels, and with your blazing eyes, protect all your children, their family, workplace, and business. Give students wisdom and understanding, and give them fervent passion to study hard.
학생들이 지혜와 지체를 더하시고 공부도 할 수 있는 뜨거운 마음과 열정도 더하여 주옵소서. 마음과 생각을 세상을 빼앗기지 않으시고 하나님을 깊이 사랑하는 학생들로 축복하여 주옵소서.
Please keep their hearts and minds from the worldly things, and let them love Father God all the more fervently.
하나님의 자녀들이 먹으나 마시나 입으나 무엇을 하든지 하나님 앞에 영광 돌리는 삶이 되게 축복하여 주시기를 원합니다.
Whether your children eat or drink or whatever they may do, let them do it all for the glory of Father God.
나는 하나님을 만났노라, 체험했노라, 응답받았노라, 축복받았노라 간증하는 입술이 되게 역사하여 주옵소서.
Let them say, I met God, I experienced God, I received answers and blessings. Let them testify with their lips like this.
아버지 하나님 감사합니다.
Father God, thank you. Be glorified alone.
홀로 영광 받으옵소서. 우리 주 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다.
In the name of our Lord Jesus Christ, I pray. Amen.
아멘.